Hamjambo wanafunzi wa kidato cha kwanza. Naitwa Mwalimu Mohamed Said Salum, ni mwalimu wa Kiswahili. Leo tutaendelea na somo la Kiswahili kama kawaida yetu, tutaendelea na somo la Kiswahili. Kabla ya kuanza, hivi nani alishawahi kusikiliza hadithi au kusimulia hadithi? Kuna mmoja ambaye alishawahi kutoa vitendawili? Mshawahi kusikia methali ambazo zikizungumzwa na wazee? Ndio, mshawahi? Ndio, nzuri, asante. Kama ni hivyo, basi leo tutakuwa na mada ya fasihi simulizi. Na mada ndogo tutakayosoma leo ni ubainishaji wa tanzu za fasihi simulizi. Kwa hiyo naomba tukae makini kusikiliza mada ya leo ambayo ni mada nzuri. Natumai mtajifunza vingi katika mada hii. Mara baada ya kumaliza darasa la leo, mwanafunzi wa kidato cha kwanza utaweza kubainisha tanzu za fasihi simulizi. Ndiyo, eh? Haya, asante. Kwa kuendelea, naomba tuangalie hii picha. Picha hii inaonyesha nini? Watu, watoto. Na nani? Na mzee. Hapo unadhania mzee anafanya nini? Anatoa hadithi nzuri sana. Kwa hiyo huyu ni mzee anawasimulia hadithi vijana hawa au watoto. Kwa hiyo hapa kuna mzee anawasimulia watoto hadithi yake. Ndiyo, eh? Haya. Kwa hiyo tumemwona babu kakaa na watoto anawasimulia hadithi, anasimulia hadithi. Au anaweza kufanya kitu gani kingine? Kuwatolea vitendawili. Ndiyo, anaweza kusimulia hadithi au kuwatolea vitendawili wakati wa jioni au wakati wote ambao watakusanya wale watoto wake. Kwa hiyo hapa hadithi zinaweza kusimuliwa au babu anaweza kutoa vitendawili au anaweza kutoa chochote kile ambacho, au methali anaweza kuambia wale watoto kwa muda ambao yeye anaona ni mzuri. Sawa, eh? Kwa hiyo kinachofanyika hapo ni kusimulia hadithi. Kwa hiyo kuna mtu ambaye anajua hadithi yote ya kusimulia? Unajua hadithi gani? Fisi na sungura. Nzuri. Kwa hiyo kuna hadithi ya fisi na sungura. Ndiyo, eh? Hadithi ya fisi na sungura. Kwa hiyo kuna hadithi gani nyingine? Hadithi ya paka na panya. Kuna mtu ashaye kutoa vitendawili? Vitendawili mnavijua? Haya, kitendawili cha kwanza. Vitendawili. Vitendawili. Kitendawili cha kwanza. Hicho rahisi bwana, tega nkutege. Tega nkutege jibu lake mwiba, mimi nalijua. Mwingine mwenye kitendawili chingine? Na hicho pia kinaonekana rahisi. Nyumba yangu haina mlango, watu wote wanajua. Kwa hiyo kuna hadithi za fisi na sungura, kuna vitendawili. Kuna mtu katika skuli kashawahi kuigiza maigizo, michezo yani ile ya skuli? Ndiyo, maigizo yenyewe unaigiza sehemu gani? Uwanjani au kwenye jukwaa. Asante, nzuri sana. Kwa hiyo hapa tutaangalia tanzu za fasihi simulizi. Kabla ya kuangalia tanzu za fasihi simulizi, kwanza tuangalie fasihi simulizi ni nini. Fasihi simulizi, tunaposema fasihi simulizi ni kitu gani? Inayosimuliwa. Nzuri. Mwingine ni hadithi zinazohadithiwa. Nzuri. Kwa hiyo tunaposema fasihi simulizi ni fasihi inayowasilishwa kwa njia ya Masimulizi. Hii ndio fasihi simulizi. Fasihi simulizi ni fasihi inayosimuliwa kwa njia ya masimulizi, ambapo katika masimulizi hayo yanahusisha fanani. Fanani atakuwa ni nani hapa? Fanani ni yule msimuliaji wa ile hadithi au ile fasihi. Kama kuna mtu atakutolea hadithi, kwa hilo tunamuita fanani. Na nyinyi ambao mnasikiliza ile hadithi mtakuwa nani? Wasikilizaji. Nzuri sana. Ila kwa lugha ya kifasihi wasikilizaji wanaitwa hadhira. Kwa hiyo katika fasihi simulizi kuna vitu viwili muhimu sana. Unapofanya fasihi simulizi atakuwepo hadhira na fanani, yani msimuliaji na msimuliwaji. Kwa hiyo hapa fasihi simulizi ni fasihi ambayo inawasilishwa kwa njia ya masimulizi, ambapo hadhira na fanani huwa pamoja, yani huathiriana katika kusimulia hadithi au kutoa kitendawili. Kwa hiyo hebu tuangalie tanzu za fasihi simulizi ni zipi? Kuna tanzu ngapi za fasihi simulizi? Tulizozitaja hapa, baadhi yao zitakuwa tanzu. Kwa mfano tumetaja nini? Hadithi. Ndiyo, nzuri sana. Tumesema kuna hadithi. Hadithi, tumesema na nini chengine? Vitendawili. Vitendawili na nini chengine? Ushairi. Ushairi nzuri sana. Na chengine? Maigizo. Nzuri sana. Hizi ni tanzu za fasihi simulizi. Fasihi simulizi zimegawika katika tanzu nne, nazo ni hadithi, vitendawili, ushairi na maigizo. Lakini sasa cha kuzingatia hapa, tumesema kuna hadithi, nini, vitendawili hivi, vitendawili. Katika vitendawili hii inaingia katika tanzu ya fasihi simulizi ambayo inajulikana kama semi. Kwa hiyo semi hii ndiyo tanzu ya fasihi simulizi. Katika semi sasa, hii semi itazaa tanzu ndogo ndogo, yaani tutakuja kuendelea kusoma, tutajua hivi ni nini. Itazaa vitendawili, itazaa methali na vitu vingine tutakuja kuviona. Kwa hiyo tanzu kuu za fasihi simulizi ni hadithi, semi, ushairi na maigizo. Kwa hiyo unapofanya hizi fasihi simulizi, tanzu zake hizi unazitoa kwa njia ya masimulizi, yaani unatoa kwa njia ya mdomo. Unazitoa kwa njia ya mdomo. Kwa hiyo hapa tunamuona huyu mzee anatoa moja ya tanzu ya fasihi simulizi. Inawezekana ni hadithi, inawezekana ni kitendawili, inawezekana pia anawasomea shairi, Au anawaambia wajiandae kuigiza mchezo. Kwa hiyo hizi ndiyo fasihi simulizi, tanzu za fasihi simulizi. Sawa eh? Tuko pamoja? Mnanielewa eh? Haya. Nataka wanafunzi wawili watusimulie kihadithi kidogo ambacho tutakisikiliza. Nani anajua hadithi? Haya, hebu tusimulie kidogo hadithi. Hadithi ya Fisi na Sungura, nzuri sana. Haya, mtasikiliza hadithi kidogo, halafu tuangalie na mwanafunzi mwingine ambaye atatutolea kitendawili, lakini kiwe kigumu kidogo. Vitendawili vingi mnavyotoa ni rahisi, mimi navijua. Nataka kitendawili ambacho mimi sikijui, itakuwa vizuri sana. Kwa hiyo hadithi mbili tutazisikiliza na vitendawili japo viwili, na kuna mtu anajua methali. Methali mnazijua eh? Haya. Na methali tutapata mbili. Na nini chengine tulisema katika hapa? Maigizo. Maigizo kuna tutaigiza mchezo. Kwa hiyo tutaona zile tanzu za fasihi simulizi ni jinsi gani zinawasilishwa kwa hadhira. Fanani ni mimi kwa mfano, hadhira mtakuwa nyinyi wanafunzi. Kwa Kwa hiyo jinsi gani zile tanzu mimi fanani nitaziwasilisha kwenu, nitatumia masimulizi, yani njia ya mdomo. Nitasimulia na nyinyi mtasikiliza, mtakuwa na nafasi ya kuniuliza maswali. Kwa hiyo baada ya kusikiliza hadithi ambazo wenzenu watazitoa hapa, mtakuwa na nafasi ya kuuliza maswali, kujibu vitendawili vyake. Kwa hiyo moja kwa moja fasihi simulizi itakuwa na sura hiyo. Sawa, eh? Kwa hiyo hapa tumeona kwamba fasihi simulizi ni fasihi inayowasilishwa kwa njia ya masimulizi, yani ina mdomo, ambayo inahusisha fanani ambayo huyu ni msimuliaji, na hadhira ambayo ni msikilizaji wa hiyo hadithi au vitendawili au shairi au maigizo. Kwa hiyo katika maigizo kutakuwa kuna hadhira na fanani. Kwa hiyo fasihi simulizi ili iwepo, maana yake wawepo hadhira na fanani ambao wako pamoja na ihadithiwe hiyo hadithi. Sawa, eh? Kwa hiyo hiyo ndio fasihi simulizi. Kuna swali mpaka hapo? Kuna swali? Hakuna. Kwa nini hakuna? Mmeelewa sana au hamjaelewa? Mmeelewa? Haya, asante. Kwa hiyo nini fasihi simulizi? Fasihi simulizi ni nini? Ndio, fasihi simulizi ni fasihi inayowasilishwa kwa njia za masimulizi ya mdomo. Ukisema masimulizi tu yanatosha, lakini ukiingiza ya mdomo sio tatizo. Masimulizi ya mdomo ambapo nani na nani wanakuwa ni wahusika wakuu katika fasihi simulizi? Awepo fanani ambaye ni msimuliaji, awepo na hadhira, ndio, iwepo na hadhira ambayo ni wasikilizaji. Kwa hiyo ili fasihi simulizi iwepo, manake hivyo vitu viwili vinatakiwa, au hao watu wawili wanatakiwa wawepo, awepo fanani, iwepo na hadhira ambayo itawasilishwa. Haya, kwa hiyo tumepata kuelewa au tumepata kujua maana ya fasihi simulizi na ubainishaji wa tanzu za fasihi simulizi. Tumebainisha, tumeziona. Kwa hiyo hapa kuna maswali ambayo nitataka mukayafanye nyumbani. Sawa, eh? Kuna swali nataka mkalifanye nyumbani, hili itakuwa ni kazi ya nyumbani. Kwa nini fasihi simulizi haipotei? Kwa nini fasihi simulizi haipotei? Unadhani tumeona hapa fasihi simulizi ni nini? Wewe unadhani kwa nini fasihi simulizi haipotei? Hili swali la kwanza. Swali la pili, hii kazi ya nyumbani. Kazi ya nyumbani. Hii ni kazi ya nyumbani, utakwenda kufanya nyumbani. Swali la kwanza, kwa nini fasihi simulizi haipotei? Swali la pili, ni nani mmiliki wa fasihi simulizi? Ni nani mmiliki wa fasihi simulizi? Kwa hiyo fasihi simulizi, kwa nini fasihi simulizi haipotei? Swali la kwanza. Swali la pili, ni nani mmiliki wa fasihi simulizi? Kwa hiyo maswali hayo kesho nayataka. Kwa hiyo hadi hapa tutakuwa tumemaliza darasa letu au mada yetu ya fasihi simulizi katika kipengele cha ubainishaji wa fasihi simulizi. Hadi mara nyingine tutakapokutana tena katika darasa kama hili kwa mada nyingine, na kutakieni mapumziko mema na kwaherini. Asanteni.